Amewekwa anaosha hadi vyombo State House. Sile ni aibu gani ndugu yangu? Toka hapo na ukuje kwa hii timu yetu, tuache hao kina Oburu waanguke na hiyo gari asubuhi na mapema. Tunataka tuangushe kina Oburu Odinga au kina Gladys Wanga asubuhi na mapema, gari ikuwe imeanguka na wao. Hadi sasa leo hii nimeona watu wa ODM wameenda kuweka pale ODM kuisha, si ODM. Ni sana wa Kenya. Mimi ni kijana wa Edwin Watenya Sifuna. Mimi ndio yule kibiriti. Niliambia Ruto, mimi huwezi nizima. Ulisema wewe ndio fundi wa siasa. Mimi ndio najua measurement za siasa. Nataka kuanza na mambo ya jani yetu sisi kama Linda Mwananchi pale Homa Bay. I want to say this in behalf of our party leader, our incoming president Edwin Watenya Sifuna. I want to say this, that tunajua saa hii jani yetu, focus yetu yote iko Linda Mwananchi, focus yao yote iko pale Homa Bay. Na Homa Bay tunakuja. Na saa hii kuna wale viongozi kutoka ODM kwisha, wale ambao wameuza party ya Baba Raila Amolo Odinga, wanajaribu kutushtua, wanajaribu kutuambia ati tukijaribu kukanyaga huko hawataki kuona brand yoyote ambayo inaitwa Linda Mwananchi. Nataka kusema hivi, Kenya, our constitution allow us to walk in every part of Kenya. We have a right to assemble any place we want, anytime we want, and say whatever we want. Wakenya wakishasema hawataki kina Wanga, hamwezi lazimisha Wakenya. Watu wa Homa Bay ndio wamesema wanataka Edwin Watenya Sifuna. Wamesema wanataka watu wa Linda Mwananchi. Na wakisema wanataka, wanataka. Hamtaambia watu ati sasa wakitaka mnajaribu kusema ati Homa Bay hamtaki kuona brand yoyote ambayo ni ya Linda Mwananchi. Hapana. Na kama ni hivyo, then nyinyi pia mnataka kuwekewa roadblock. Nyinyi pia mpige tu campaign. Wewe Wanga, ukijaribu kupiga Edwin huko nini? Huko Homa Bay, then wewe pia uko na roadblock. Ukionekana Kakamega, mawe. Ukionekana Vihiga, mawe. Ukionekana Busia, mawe. Ukionekana Kisumu, mawe. Jua hao watu wote sisi tuko ndani ya Linda Mwananchi. Mimi ni Mjaluo typical, mimi ndio real Jaluo, na nimesema mimi nafuata Edwin Watenya Sifuna kwa sababu ako na yale maono ambayo Baba Raila Amolo Odinga alikuwa nayo. Mi siwezi fuata wenye hawana nyota, wenye hawajui mahali wanaenda, wale ambao wameshindwa kupanga siasa. Mimi siwezi wafuata. Na sisi kama Wajaluo, mimi nataka kusema hivi, Wajaluo wote wako kwa Linda Mwananchi. Narudia tena, Wajaluo wote Kenya mzima wako kwa Linda Mwananchi. Wale ambao wako kwa Linda Mwananchi, wale ni wa Uganda. Huyu Wanga anatoka Uganda, pale karibu na Kampala. Anakuja kutuambia ati yeye ni Mjaluo, ati sasa Wajaluo wako kwa two term gani? Mtu kama Tandi ni Msudan. Anatoka Southern Sudan. Anakuja kutuambia ati Wajaluo wako ndani ya broad base. Bwana, sisi hatutapangwa na Wasudi na Waganda. Mimi nasema bila kuogopa. Wajaluo ni sisi, na sisi tukishasema tuko kwa one term, tuko kwa one term. Yes, sisi tuko kwa one term. Mimi sijaona deni ambayo Sifuna, sisi hatuna deni na Sifuna. Na kama mko na vita na Wakikuyu, kama mko na vita na Wakikuyu, tuongoje, tukiona Methu akiwa kwa ballot tuanze hiyo vita na yeye. Tukiona Riggy G akiwa kwa ballot tuanze vita na yeye. Mimi sijaona vita, sisi Wajaluo hatuna vita na Waluhya. Hatuna vita na Waluhya. Waluhya ni madugu zetu, wamekaa na sisi, wamevaa na sufuria na sisi, wamekuwa wakisupport Baba Raila Amolo Odinga. Ni wakati wetu wa kurudisha mkono. Na mimi nimeona Cleophas Malala jana alifanya jambo mzuri sana. Aliweza kusimama akisema kuwa DCP wameamua wanaenda kusupport Edwin Watenya Sifuna. Na hiyo ndio vijinsi tunataka Kenya iendeshwe. Tunataka hivyo ndio vile Kenya isukumwe. Ukiangalia weight yako ukaona kuwa huwezi, una support mwingine mwenye anajiweza. Mimi nataka kusema hivi, Homa Bay wabiro. Homa Bay wabiro. Na kama ni goons, sisi hatutaleta goons. Sifuna, tutakuprotect. Sisi ndio jeshi ya Baba Raila Amolo Odinga. Kabla mjaua Sifuna, mtuue sisi. Mimi kama supporter wa Sifuna sitaki ujinga. Siwezi penda ujinga. Hiyo mambo ya kuchukua pesa kwa Ruto, Mnatengeneza magorofa huko alafu mnatuambia watu wote wako serikali. Hapana. Wale ambao wako kwenye serikali, mimi naambia Bwana William Samoei Ruto, wale ni wa Uganda na wale ni wa Southern Sudan. Na juu wao ndio umeamua kufanya nao kazi. Juu wao ndio umeamua kuiba nao Kenya. Sasa tunataka tuangalie utajificha wapi 2027. Na mimi nataka kusema hivi, all Luos, nobody should follow Gladys Wanga. Nobody should follow Atandi. Nobody should follow Mbadi. Those people ni wenye wamekuwa wakiuza baba Raila Amolo Odinga. Na mkitaka bombshell tutatoa hapa mbele. Mkitaka tuambie Wakenya ukweli, tutaambia Wakenya ukweli. Mkitaka tuambie Wakenya ukweli, niko karibu kutoa hiyo ukweli. Sifuna akinipatia permission, nitatoa hiyo ukweli. Nitasema hadi chanzo cha kile kitu ambayo iliua baba Raila Amolo Odinga. Wale ambao wanajificha hapa ati hawajui kifo ya baba Raila Amolo Odinga, na tunajua mnajua kifo ya baba Raila Amolo Odinga ilitoka wapi. Sisi tunasema ukweli. Wakenya wote tupatane Homa Bay, mumekaribishwa. Na kwa hiyo mambo samaki tumejaza Homa Bay, watu wakule samaki vile wanataka. Mambo ya pili, mimi nataka kuhimiza ndugu yangu Kindiki. Kindiki, Kindiki, wacha kukufa na mawazo. Toka kwa hiyo serikali ambayo imeshakufa, toka kwa hiyo serikali ambayo imeshaanguka, kuja uform serikali ingine. Saa hii Kindiki ame remain confused. Nilikuwa naona Kindiki kwa harusi, watu wamevaa dressing code fulani, Kindiki ametokea na nini fulani. Ruto amefanya mtoto wa mtu, Ruto anamaliza mtoto wa mtu na depression. Amechukua hiyo kiti amepatia Kindiki. Nasikia sasa hii Kindiki amewekwa kama mtoto mdogo. Faruku akipita vile Kindiki ni mfupi anapigwa kofi. Kindiki akijaribu kujitetea anaambiwa hana numbers. Mimi naambia ndugu yangu Kindiki, si lazima ukae hapo. Sio lazima ukae hapo. Ndugu yako Rigathi Gachagua anakuambia ukiona hao watu wanakudhulumu, toka ungana na sisi huku. Sisi tutakupatia kazi. Wewe ni ndugu yetu, tutakupatia kazi. Tutakupatia kazi ya agriculture. Juu hata hiyo ndio unaweza saidia nayo watu wa Meru. Kuliko kupewa deputy president na unapigwa kama mtoto. Kuja tukupatie kazi ndugu yangu. Unaona watu wamevaa dressing code ya harusi. Nilikuwa naangalia vile Ruto anamuaddress. Ruto anamgombanisha Kindiki kama mtoto. Ati kwa sababu ameenda kwa harusi ya Charlene Ruto kama amevaa suti, ati yeye atanaambiwa ati wewe tulituma dressing code kwa WhatsApp. Anasema rais sikuona kwa sababu nilienda kucampaign Meru. Anapointiwa, mtoto wa mtu anapointiwa. Ni aibu sana. Na sisi tunataka kuambia Bwana William Samoei Ruto, hata Uhuru Muigai Kenyatta hakuwahi kufanyia vitu ambavyo unafanyia Kindiki. Uhuru Muigai Kenyatta hakuwahi kupiga kofi. Uhuru Muigai Kenyatta hakuwahi kufanyia madhara ambayo sasa hivi unafanyia Kindiki. Kindiki, uache kufanyiwa hizo madhara. Wewe ni mtu mwenye uko na bibi, uko na watoto, mtu anakupoint kwa hadhira. Zile ni aibu gani ndugu yangu? Zile ni aibu gani ndugu yangu? Aibu. Kindiki nasikia saa hii anaosha hadi vyombo State House. Amewekwa anaosha hadi vyombo State House. Zile ni aibu gani ndugu yangu? Toka hapo na ukuje kwa hii timu yetu, tuache hao kina Oburu waanguke na hiyo gari asubuhi na mapema. Tunataka tuangushe kina Oburu Odinga au kina Gladys Wanga asubuhi na mapema, gari ikuwe imeanguka na wao. Hadi sasa leo hii nimeona watu wa ODM wameenda kuweka pale ODM kuisha, si ODM original, ODM wasaliti. Wameweka pale mkutano Naivasha. Wanajaribu kusema ati unajua sasa sisi tunataka ile kiti ya Kindiki. Kindiki waachie hiyo kiti waende waanguke nayo. Waachie hiyo kiti waende waanguke nayo 2027. Ukuje huku tuform serikali. Na mimi nataka kusema hivi, sisi ajenda yetu ni moja, ajenda yetu ni kutoa William Samoei Ruto. Mission yetu ni moja, ni kutoa William Samoei Ruto. Dream yetu ni moja, ni kutoa William Samoei Ruto. The day I will see Ruto at Sugoi, I will be a peaceful man. I will live a very happy man in this world. Mimi nataka kusema hivi nikimaliza, tafadhali ukiona huwezi kuvaa kiatu ya opposition, toka. Ukijua kiatu ya opposition ni kubwa kwako, hatukubembelezi, toka. Matiang'i, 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 Nimerudia jina yako. Ukiona huwezi vaa kiatu ya opposition, toka hapo. Opposition si lazima tuwalazimishe, tunataka kusaidia nchi, na sisi what we want is unity. Hii mambo ya kwanza vita tudogo tudogo, vita tudogo tudogo, hatukijaribu kuambiwa wewe ni kiongozi, ukijaribu kuambiwa toka nje utafute kura, unaanza kurusharusha maneno. Hatunajua kuna wale viongozi ambao wanaongea vibaya. Mimi nataka kuambia ndugu yangu Onyonka, hapa si wakati wa kuweka kadi ya ukabila, ni wakati wa kuangalia mtu ambaye anaweza toa William Samoei Ruto. Na ndio maana mimi napenda ndugu yangu Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ameamua hata kama ni Sifuna, yeye atasimama na Sifuna. Kama Sifuna amesema ni yeye, pia itakuwa ni hivyo. Mimi napenda Kalonzo Musyoka. Na naambia ndugu yangu Kalonzo Musyoka, shikilia hapo hapo. Tukisema kuwa naibu wa Sifuna, kubaliana nayo ndugu yangu, kwa sababu Kenya ni kubwa kutuliko sisi wote. Kuna wale viongozi ambao wanatusumbua hapa kwa United Opposition, wanatuweka hata kichwa ifanyi, wanatugonganisha. Hadi sasa saa hii Matiang'i kuja kucomplain, you know, you cannot threaten me if you are calling me a mole. So what? Hatukuwe mole. Wewe mwenyewe uko na numbers ngapi? Uko na numbers ngapi? Kitu ambacho sisi tunasema lazima utoke nje utafute kura. Very simple. Na sisi mimi nitarudia nikikwambia mimi ni kijana wa Sifuna. Lazima utoke nje utafute kura. Ili tutoe Ruto bwana, lazima tutafute kura. Mimi nataka kumaliza nikisema hivi. Kenya lazima tuiokoe. Na mimi naambia ndugu yangu, rafiki yangu, kiongozi wangu Edwin Watenya Sifuna, usiniangushe. Usiniangushe. Lazima tuhakikishe hawa watu tumeweka kwa basi moja, waende wote Sugoi. Kwanza mtatusaidia sana this time, tunataka kupatia watu retirement ya asubuhi. Mtu kama Oburu hafai kuwa kwa siasa. Mzee ako na miaka 82, inafaa enda fanye ukulima huko Bondo. Tunataka akae kwa hiyo gari ya William Samoei Ruto waanguke nayo. Asanteni sana na Mungu abariki Kenya.